Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Fungua Play Store, yes. Hapo kwenye find program andika neno Mizozo. Kama mimi ninavyoandika hapo, si unaona ninavyoandika, lakini M M Mizozo, M M I Z O O Mizozo naandika. Bonyeza neno tafuta hapa chini, unaona napobonyeza, lakini bonyeza inatafutwa. Mizozo app hiyo hapo juu, ipo juu kabisa, mpaka Google Play naifahamu, iko juu kabisa. Mizozo app ni ya bwana Mizozo. Kuna bwana Mizozo mmoja tu. Hebu install app hiyo kwenye simu yako. Ukisha install app hiyo, imeshakuwa installed sasa. Hebu fungua sasa, fungua hiyo app. Ukishafungua app inafunguka. Yes, bonyeza nenda kwenye program hapo juu. Yes, my God, program imefunguka. Imefunguka. Unaona kuna mizozo mingi sana ndani, kuna mizozo ya maana. Kwa mfano, Israeli yaahidi kujibu shambulio la Irani, mzozo wa kwanza. Wasaudia wadhibitisha kudungua ndege za Irani, mzozo wa pili. Irani yataja silaha zilizotumika kushambulia Israeli. My God, ndo habari yetu hii. Ichukulieni Ukraini kama Israeli. Zelensky alalamika. Irani yaonya tutawapiga Marekani mkisaidia Israeli. Hebu download Mizozo app, pakua Mizozo app upate mizozo mingi kwenye simu yako, kiganjani mwako. Ni Mizozo app.
Urusi na China zinapanga nini hasa? Zina nini hasa? Zinatafuta nini hasa? Zinataka kuiangamiza NATO? Ni eneo linaitwa Euro Atlantic. Eneo hili halijakumbwa na mgogoro kama wa leo tangu mwisho wa vita baridi. Katika hotuba yake ya kila mwaka kwa bunge la shirikisho la Urusi mnamo Februari 29, 2024, Rais Vladimir Putin alisisitiza hitaji la mfumo mpya wa usalama sawa na muhimu katika Eurasia. Hapa tumepata maeneo mawili. Hapa tuna eneo linaitwa Euro Atlantic na hapa tuna eneo linaitwa Euro Asia. Euro Atlantic na Eurasia. Eurasia ni eneo linalojumuisha maeneo yaliyoko katika bara la Ulaya na bara la Asia. Rais Putin pia alielezea utayari wa nchi kushiriki katika majadiliano ya kina juu ya swala hili. Mpango huo ulitekelezwa wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov nchini China mwezi huu. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alifahamisha waandishi wa habari kuhusu makubaliano na China kuanza mjadala kuhusu kuunda muundo wa usalama katika Eurasia. Ndiyo, Urusi na China zinataka kuunda muundo wa usalama, zinataka kutengeneza muungano wa usalama katika eneo la Eurasia. Mada hiyo ilizungumzwa wakati wa ziara yake. Ukweli ni kwamba pendekezo la Putin lilikuwa kwenye ajenda kati ya nchi hizo mbili. Wazo la usalama wa Eurasia kwa kawaida huzua maswali kuhusu mipango mingine inayofaa. Wakati wa ziara yake mjini Beijing, Lavrov alihusisha moja kwa moja hitaji la mfumo mpya na changamoto kwa usalama wa Euro Atlantic. Euro Atlantic, kuna changamoto za usalama zinakumba muungano huo. Euro Atlantic unajikita zaidi katika NATO. Kwanza, Euro Atlantic imeegemea zaidi upande wa NATO. Nchi nyingi za Atlantic zimejiunga na NATO. Kwa maana hiyo basi, marejeleo ya uzoefu wa Euro Atlantic ni muhimu kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, mradi wa Euro Atlantic una sifa ya kiwango cha juu cha ushirikiano wa kitaasisi. Inategemea kambi ya kijeshi ya NATO ambayo inashikilia majukumu madhubuti kwa wanachama wake. Licha ya kumalizika kwa vita baridi, muungano wa Atlantic ya Kaskazini haujaendelea tu, bali umepanuka na kujumuisha wanachama wa zamani wa mkataba wa Warsaw, yaani Wanachama wa zamani wa Umoja wa Kisovieti wamejiunga na NATO. NATO ndio kambi kubwa ya kijeshi yenye utulivu kihistoria. Pili, mradi wa Euro-Atlantic baada ya vita baridi umeshindwa kushughulikia suala la usalama wa pamoja na wa pamoja kwa mataifa yote katika eneo hilo la Euro-Atlantic. Tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000, Euro-Atlantic imepitia mchakato wa kisiasa ambao umependelea maslahi ya nchi za Magharibi. Kwa sababu hiyo basi, Urusi imezidi kuona upanuzi wa NATO kama tishio kwa usalama wake. Vyombo kama vile Baraza la Urusi NATO limeshindwa kushughulikia mvutano unaokua kati ya NATO na Urusi. Ukosefu wa taasisi zenye ufanisi na za usawa ambazo zinaweza kushughulikia kwa ufanisi wasiwasi wa Urusi na kuiunganisha kikamilifu katika mfumo wa pamoja wa usalama umesababisha kuongezeka kwa utengano na hatimaye mgogoro katika mahusiano na Magharibi unazidi kuongezeka. Maendeleo haya yameambatana na kuzorota kwa utawala wa udhibiti wa silaha na mmomonyoko wa kanuni za usalama dhidi ya hali ya nyuma ya operesheni za kijeshi zinazoongozwa na Marekani na kuingiliwa katika mataifa ya baada ya Soviet. Kilele cha matukio haya kimekuwa mgogoro wa Ukraine ambao umefikiwa hawamu yake ya kijeshi na hatimaye kuamua hali ya mwisho ya mgawanyiko wa usalama unaoibuka barani Ulaya. Euro-Atlantic halipo tena kama jumuiya moja ya usalama. Badala yake ina sifa ya bipolarity asymmetric, yaani ina sifa ya muungano wa Atlantic ya kaskazini upande mmoja na Urusi ikiwa upande mwingine, zote zikiwa zinajitegemea kiusalama, zote zikiwa kama mahasimu baada ya muungano wa Atlantic kuwa na NATO, wakati Urusi inasimama kama Urusi. Kutokana na hali ya mzozo wa kijeshi unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, makabiliano yanayozidi kukua kati ya Urusi na NATO yameibuka tena. Mzozo huu bado haujafikia hatua kamili ya kijeshi, lakini unajidhihirisha katika nyanja nyingine tofauti. Pamoja na vita vya habari na utoaji wa msaada wa kijeshi wa moja kwa moja na wa kina kutoka nchi za Magharibi hadi Ukraine, eneo la Euro-Atlantic halijakabiliwa na changamoto hizo tangu kumalizika kwa vita baridi. Hii inaonyesha kuwa mfumo wa usalama wa Euro-Atlantic unazingatia kanuni za usalama sawa na zisizogawanyika na haupo tena. Kwa ubora zaidi, mtu anaweza kutumaini kupunguzwa kwa ukubwa wa mgogoro wa sasa kupitia usawa mpya wa nguvu na kuzuia pande zote, huku akikubali mgawanyiko wa usalama unaojitokeza. Mbaya zaidi, kunaweza kuwa na makabiliano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya Urusi na NATO. Na hilo likitokea, uwezekano wa kuongezeka kwa vita nyuklia ni mkubwa sana. Uzoefu wa kushindwa kwa mradi wa Euro-Atlantic unaonyesha haja ya kuundwa kwa mfumo mpya na kanuni na misingi tofauti. Kwanza, mfumo huu mpya unapaswa kuzingatia ushirikiano kati ya watendaji kadhaa na usitegemee tu utawala wa chama chochote kama vile Marekani katika NATO. Katika suala hili ni muhimu kwamba mashauriano juu ya masuala ya usalama ya Eurasia yameanza katika Urusi na China. Urusi na China zinashauriana. Urusi na China zinatafuta namna ya kutengeneza muundo wa usalama katika eneo la Eurasia. Mataifa makubwa mawili na wanachama wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa wana jambo lao. Hii inaashiria kwamba hatua za kwanza kabisa za kuanzisha mfumo mpya zinachukuliwa kwa kuzingatia mazungumzo na uwajibikaji wa pamoja badala ya kanuni ya kuhodhi Mamlaka yote. Hatua hizi, hata hivyo, haziishii kwenye uhusiano baina ya Urusi na China, bali pia zinatoa nafasi kwa ushiriki wa nchi nyingine zinazopenda kuchangia. Kanuni za uwajibikaji wa pamoja na zisizo na hegemon zinaweza kuunda msingi wa usanifu mpya wa usalama. Ni Eurasia, ni Urusi na China. Kanuni nyingine inayostahili kuzingatiwa ni ile ya usalama wa pande nyingi, sio tu kwa masuala ya kijeshi, ingawa haya yanasalia kuwa ya msingi, lakini inajumuisha masuala mengi zaidi, ikiwa ni pamoja na matishio mseto kama vile kampeni za habari, usalama wa mtandao, kuingiliwa kwa masuala ya ndani na siasa za uchumi na fedha. Hali ya kutotatuliwa ya masuala haya katika uhusiano wa Urusi na Magharibi ilikuwa moja ya masharti ya mzozo wa sasa wa Ukraine. Majadiliano ya juu ya muundo mpya wa usalama yanaweza kujumuisha masuala kama haya katika hatua za awali. Kanuni ya kutogawanyika kwa usalama ambayo haijafikiwa katika mradi wa Euro Atlantic inaweza na inapaswa kuwa kanuni ya msingi katika eneo la Eurasia. Kuanza kwa mashauriano kati ya Moscow na Beijing kuhusu mfumo mpya wa usalama bila shaka haimaanishi kuundwa kwa muungano wa kijeshi na kisiasa sawa na NATO. Badala yake, kuna uwezekano kwamba tutashuhudia mchakato mrefu wa maendeleo na uboreshaji wa mtaro na maelezo ya mfumo mpya. Hapo awali, hii inaweza kuchukua fomu ya jukwaa la mazungumzo na mashauriano kati ya wahusika wanaovutiwa bila mzigo wa majukumu mengi. Majukumu hayo mengi ya shirika au kitaasisi ambayo yatauelemea muungano huo. Mwingiliano unaofuata unaweza kufanywa kwa misingi ya kesi baada ya kesi, kushughulikia masuala mahususi ya usalama ikijumuisha uwezekano usalama wa kidijitali. Taasisi na mashirika yaliyopo kama vile shirika la ushirikiano la Shanghai SCO, hii nayo ni kizungumkuti kingine. Baada ya BRICS kuna shirika la ushirikiano la Shanghai. Zote hizi zinajumuisha Urusi na China. Shirika la ushirikiano la Shanghai yanaweza kutumika kwa madhumuni hayo. Uzoefu uliopatikana unaweza kubadilishwa kuwa taasisi za kudumu zinazozingatia masuala mbalimbali ya usalama. Suala muhimu litakuwa mwelekeo wa kazi na muundo mpya. Hapo awali, NATO iliibuka kama chombo cha kuzuia umoja wa Kisoviet. Narudia tena, hapo awali NATO iliibuka kama chombo cha kuzuia umoja wa Kisoviet, lakini leo hii imepewa maisha mapya kama kizuizi kipya dhidi ya Urusi. Inawezekana kwamba muundo mpya wa usalama katika Eurasia pia unaweza kulengwa ili kuzuia. Wataweza kweli? Urusi na China zote ziko katika hali ya ushindani na Marekani, ingawa kwa upande wa Urusi hii imeingia katika hatua ya wazi, wakati kwa China bado haijajidhihirisha kikamilifu. Angalau wazo la kukabiliana na Marekani kwa pamoja linaungwa mkono na Moscow na Beijing, na wazo hilo sio jingine ni kupitia Eurasia. Wazo hilo sio jingine ni kupitia BRICS. Wazo hilo si jingine ni kupitia Shanghai. Wakati huo huo, kujenga muundo wa usalama ili tu kujikinga na Washington kunapunguza uwezekano wa ujumuishaji wa mradi. Mataifa kadhaa ya Eurasia yanategemea sera ya sekta nyingi na hayana uwezekano wa kuwa tayari kushiriki katika muundo unaolenga kushindana na Wamarekani. Kinyume chake, kiwango cha juu cha ujumuishaji kinaweza kufifisha ajenda ya usalama na kuipunguza hadi Kuwa suala la ujumla ambalo halihitaji hatua mahsusi iliyoratibiwa. Kwa sasa kuna maswali mengi ambayo hayajajibiwa kuhusu vigezo vya mfumo wa usalama wa Eurasia. Masuala haya yatahitaji kushughulikiwa kwa njia za kidiplomasia na kwa njia ya mazungumzo kati ya wataalamu wa kimataifa kutoka nchi husika. Ni Urusi, ni China katika ushindani dhidi ya NATO, ni Eurasia, eneo linalotaka kutengenezewa usalama ili kupambana na ushawishi wa NATO duniani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.